Na vita ni kubwa kwa sababu Nununu amedhamiria kutimka na mtoto. Tupe taarifa.
Nauthali anakuja huku huku tunapodumu.
Unaenda wapi?
Nimeelekezwa huko ndo public toilet.
Oh, kumbe unaingia toi. Basi nenda, mimi nakuwait hapo.
Unanisubiri? Kivipi? Unaweza kwenda, bado kuna mwanga. Siogopi chochote.
Kuna sheria nataka nikupatie kuhusu nyumba yetu. Yule mwanamke mwenzio atakwambia, atakuonea aibu tu.
Kama ni hivyo basi niambie kwanza kabla sijaingia huko chooni.
Hapana, wewe ingia tu. Sheria zipo, nitakupa wakati utakapotoka.
Sawa. Niambie.
Naomba tufahamiane kidogo mchuchu. Mimi naitwa Yashikani Shombe Shombe, mtoto wa Kipemba. Mwenzangu vipi, unaitwa nani?
Faudhia. Nina mtoto, unaweza ukaniita Machudu.
Nikiangalia kimo chako na rangi yako ya Kiafrika, hakika udongo wako ulioumbiwa ulikuwa special sana.
Sielewi unaongelea nini?
Naomba niwe mtu wako wa karibu, misiri ya kuku na vifaranga vyake. Bila shaka utakuwa mtu sahihi sana kwangu. Jana tu nimetoka kuachwa.
Ina maana hata wewe huwa unaachwa?
Sio tu kuachwa, mimi huwa nanyanyaswa vibaya sana.
Embu acha uongo.
Kweli, kama tunaanzisha safari tuianzishe tu. Maana moyo wangu una maumivu, nahitaji faraja.
Mi mapenzi hapana. Na mpaka sasa hivi nina mtoto na baba mwenye mtoto amenitelekeza.
Kuchepuka kwangu ni haramu, na kikwetu hiyo ni dhambi kubwa. Hivyo siwezi kukusaliti. Kama unanipa moyo wako nipe tu.
Mi mapenzi hapana, naogopa sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi nina mtoto na baba mwenye mtoto amenitelekeza. Na yote hiyo kwa sababu amepata mwanamke mwingine. Hata yeye alivyokuja aliahidi kunilinda. Pia na matatizo mengi sana. Kwa heri.
Mbona jana mlinizingua jamani? Kila nikipiga simu zenu wapi hampatikani.
Bwana we, jana mambo yalikuwa mengi kama unga wa ngano. Kuna nywele za maiti tulikuwa tunazinyonyoa somewhere. Palikuwa pagumu, ila bahati ilikuwa kwetu, tulifanikiwa.
Nyingi nyingi kidogo.
Nyingi, chupa mbili zimejaa. Pale store tulichopungukiwa ni mafuta ya watoto tu. Tuna muda mrefu hatujawakaanga.
Kwa hiyo tunafanyaje? Na yale mafuta nayo pia ni muhimu kutokana na hii kampeni ngumu tuliyoingia.
Ni rahisi tu, tunaweza tukapata hayo mafuta. Mwezi huu kuna watoto wengi sana wamezaliwa hapa mtaani.
Sawa. Na vipi kuhusu jambo la kumwadabisha yule msichana? Anaonekana ana chokochoko sana yule mbwa.
Tutamshughulikia leo usiku wa saa 8.
Nimekuelewa. Na yule mwanaume tayari nimeshampofua kama ulivyoniamrisha.
Vizuri, ngoja tuone matokeo yake.
We masomo.
Sema shida yako. Nataka kuwahi nyumbani kwangu.
Hata konokono ana nyumba yake. Acha kujishaua kwa kibanda chako kile. Kwanza kwa nyumba gani?
We mtoto, ongea ulichonisimamishia hapa. Sina muda wa kupoteza.
Asante. Mpaka sasa mimi ni mama kijacho. Na hichi kijacho ni cha mzee Kilua. Na kuona unavyoendelea kujisogeza sogeza karibu na mzee Kilua. Bi mkubwa, nitakupoteza.
Wewe ni kichaa, sio bure. Tangu lini umeniona nimejisogeza kwa mzee Kilua?
Acha unafiki, mtu mzima ovyo. Unafikiri sijakuona ulivyosimama naye?
Usinikaushe koo langu. Kwa heri.
Shida nini?
Sio shida nini? Huyo mmasomo unanikutanisha naye lini?
Kuna mambo hayajakaa sawa. Yakishakaa sawa, nitamuita mama Somo na tutakaa tutayazungumza.
Sikiliza, mimi sio mtoto mdogo. Kuanzia leo mimi na uchawi basi. Na kuhusu huyu mtoto nitalea mwenyewe.
It's another case.
Chai tayari. Nenda ukanywe.
Danika,
Unasemaje?
kusudi langu sio kazi, bali kukupata mwanamke uliyetimilia kila idara. Kwa sababu umegoma kuwa na mimi kutokana na madhaifu yangu ya kibinadamu, naomba niage dunia wewe ukiwa kama shuhuda.
Unajaribu kufanya nini?
Maisha yangu hayana thamani mithili ya bamia likomalo. Acha niende kwa baba.
Hapana Magomba. Usijichome tafadhali. Magomba, niangalie kwanza kabla ya kujichoma kisu. Nakiomba iko kisu. Na kuahidi kila kitu kitakaa sawa. Unataka mimi na babangu tuozee jela?
Kipi ukielewi Danika? Nafanya yote haya kwa sababu nakupenda sana. Yaliyopita si ndwele. Je, nifanye kuwa historia? Ha? Nini lakini? Nimekosea wapi? Mimi nakupenda sana Danika. I love you so much. I can't without you, Danika. I love you so much. I love you.
Nina kisasi moyoni mwangu, nataka tukilipe.
Kisasi kipi hicho mkuu?
Buda akajichanganya, amejaribu kumfuatilia Naina.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sio tunafanyaje? Yule lazima tumuue, Haraka iwezekanavyo. Nunda, nataka utege mitego mikali. Ifikapo jioni awe ameshaaga dunia.
Saddam Hussein, njoo nilipo mara moja. Tena fanya haraka sana.
Twendeni huku mara moja.
Shangazi, muda kaa hapo umeisha. Naomba niende nyumbani.
Umeshachunguza maisha yangu, sasa unaamua kuondoka.
Hapana, sio hivyo. Kabla ya kuja hapa nilipanga nisikae sana, kwa sababu kule nyumbani kuna majukumu niliyaacha.
Kwa hiyo
Naomba nisaidie simu yangu, kwa sababu hata pesa ya nauli ipo kwenye laini.
mtoto mbaya wewe, yaani ulikubali tulale njaa, hela yako kwenye simu.
Hiyo hela yenyewe sio nyingi shangazi.
Sasa sikiliza wewe, simu sitoi mpaka ulichokula ukilipe.
Shangazi,
Unataka nisemeje mbwa wewe? Tangu ulivyokuja hapa mjomba wako akishanunua chochote? Habari ndio hiyo,
sawa bwana, nitatoa hiyo hela.
mambo ndio hayo.
Hata kuondoka sitaondoka tena. Hiyo ndio hela ya nauli.
Sijali.
Nina dakika 9 za kuendelea kusimama hapa. Hivyo ongea kwa spidi Kilua.
Ujasiri wa kuniwekea limit unautoa wapi? Unatakiwa ukumbuke uko hapa kwa sababu yangu.
Jukumu la baba ni kuhakikisha anasababisha mtoto kuzaliwa. Sio akifa azikwe na mtoto wake aliye hai. Zimebaki dakika 7.
Kuna jambo litakukuta. Jiandae.
Ina maana una cha kuongea mzee Kilua?
Nataka tukamfuatilie Nauthali kwa sababu bado ana mtoto mikononi mwake. Na vita ni kubwa kwa sababu Nununu amedhamiria kutimka na mtoto. Tupe taarifa.
Nauthali anakuja huku huku tunapodumu, na pia nimegundua alipomhifadhi mtoto
Amemhifadhi wapi?
juu ya mti mkubwa sana.
Kilua, hamna cha kusubiri. Ita watu tukamchukue mtoto.
Kwa nini niite washirika wengine? Sisi tuliopo hatutoshi.
Kidole kimoja kivunji chawa, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Pia ngoja ngoja huumiza matumbo.
Ngoja niwaforwardie message.
No, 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 sari. No, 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 sari.